Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ni kwa mara ya tatu sasa hoja ya kumtimua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza imewasilishwa katika bunge la Seneti kujadiliwa. Mawakili wa Kawira wamekanusha madai dhidi ya mteja wao. Mwangaza atajitetea kabla ya maseneta waliochaguliwa kutoa uamuzi wao kwa kupiga kura. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Accountability is the gateway to earning trust.
The county assembly has created a lie, told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika bunge la Seneti baada ya mawakili wa pande zote husika kuonyesha uwezo wao kuhusu hoja ya kumwondoa ofisini gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Wakili anayewakilisha bunge la Meru Ndegwa Njiru amedai kwamba Mwangaza anatuhumiwa kwa kukiuka katiba pamoja na utumizi mbaya wa afisi yake miongoni mwa tuhuma zingine.
You're being called for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to manage the resources of the county of Meru. You're being called upon for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to ensure that there is effective service delivery of services to the people and the residents of Meru County. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandate.
Madai ya wakili huyo yalipingwa na wakili anayewakilisha Mwangaza. Alikanusha tuhuma zote na kuzitaja kama ambazo hazina msingi wowote. Aidha, anasema mteja wao anazingiziwa kwa mambo ya uongo, huku akitaka bunge la Seneti kufutilia mbali madai hayo.
And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie because they have themselves created a lie and believed in a lie. Honorable Senators, Shakespeare states that a rose by any other name shall still smell as sweet.
Kulingana na naibu kiongozi wa wengi katika bunge la Meru na aliyewasilisha hoja hiyo Zipporah Kanya, alitoa ushahidi wake mbele ya Seneti ambapo alijumuisha kisa cha mali yake kuvamiwa na kutiwa moto na watu wasiojulikana. Kanya anadai idadi kubwa ya wananchi pamoja na wawakilishi wadi waliunga mkono hoja ya kumtimua Mwangaza.
Thank you. Through Honorable Speaker and Honorable Members, about 85% of the public participation participants presented oral and written memorandums in support of the motion to impeach the governor. That means 15% of the participants are the ones who opposed the motion.
Gavana Mwangaza anatarajiwa kujitetea mbele ya Seneti baada ya ushahidi kuwasilishwa dhidi yake ili kutoa nafasi kwa kamati itakayoteuliwa hapo Seneti kupiga kura ya iwapo atasalia mamlakani ama kutimuliwa. Ni kwa mara ya tatu sasa Mwangaza anafikishwa mbele ya Seneti kwa madai sawia. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.